Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, ukiniona hapa mahali nipo, ukiniona nimekuja nikisema my name is Rizy P, ujue tuko kazi. Well, thank you so much for always coming back to watch my videos and welcome back to my another video. Tuko hapa na Daktari Ouma na Jackie. Jackie, mambo?
Poa sana Jackie.
Daktari.
Yes.
Sana Rizy P.
Daktari.
Yeah.
Umetuita hapa, unajua mimi najua ukituita kuna kila kitu mzuri.
Kuna jambo mzuri.
Daktari, leo ni siku ya tatu na mimi najua ka mambo yako unafanyanga.
Yes. Yeah. Yes, unajua mambo yangu inaendanga vizuri, lakini leo nimesema niliamua na mama mimi nikufanyie kitu mzuri tambuana nikuje hapa. Unajua Next of Kin ambaye ilikuwa kuna msichana ambaye ilikuwa Next of Kin hapa Nairobi, the lady.
Yes, the lady. Yeah, hiyo mwenye walikuwa wanakuanga na wazee jamani,
Sasa kuna vile ilikuwa nikasema juu niliona kama anajifanya mjanja na juu mimi daktari ya umma mimi, yes, najua kile kitu anafanya.
na unajua kila kitu chenye ameficha,
Sasa nilisema kwa leo siku ya tatu, najua mimi kazi zangu zinaenda siku ya mbili. Siku mbili kazi nimemaliza.
Lakini leo ni siku ya tatu daktari.
Na leo ni siku ya tatu. Sasa mimi nilikuwa nataka leo nimalizane na mama naende. Sasa leo nimesema
Juzi umetoka airport, leo ni siku ya pili, jana ilikuwa siku ya pili, leo ni siku ya tatu.
Leo ni siku ya
leo ni siku ya tatu.
So lazima daktari afanye mambo.
tatu.
Yeah. Ndio maana nimebidi leo mimi niite mama hapa. Unajua yes, sasa si unajua vile kazi inaenda sasa, ndio maana nimesema nikae hivi.
Na daktari, leo unakaa vizuri.
Kazi inaenda vizuri. Unajua mimi pamoja na Rizy P, sasa wenye tunafanyia kazi wanasema mimi kazi tunafanya vizuri, tunafanyia yani wenye
Kazi iko sawa. Daktari, what are you having for us? Jackie ako hapa nasikiza, nataka ajue kenye umeleta ni nini.
yes, kitu imefanya tuko hapa. Unajua Jackie, kuna kitu leo nataka nikupe.
Yes. Eh.
Yes, kuna kitu nataka leo nikupe, wewe pia ufurahi.
Ni kweli.
Yes, kitambo ufike hapa Kenya leo ni siku yako ya tatu.
Eh.
Ushaendesha gari yako?
Sijaiendesha.
Daktari, what do you mean ukisema ushaiendesha gari yako?
Natamani sana.
Unajua kitambo alikuwa kitambo kuja hapa Kenya leo nataka mimi nimpe gari yake.
Gari?
Yeah. Nataka mimi mwenyewe nimpe gari. Ina gari ambaye unajua ule msichana ambaye ilibidi mimi vile mimi maombi yangu. Sasa unajua kuna vile niliona huyu msichana alikuwa anajifanya mjanja sana kwa watu.
Sana daktari.
Yes, alikuwa anajifanya mjanja sana.
Hata mimi niliona. Sasa niweke hii hapa ndio tusikike wote.
Kuna vile alikuwa anajifanya mjanja. Na kumbe vile nilikuwa madhabahu pale ninaomba. Unajua ukiwa kwa madhabahu ndio sasa unaona vitu, unaonyeshwa vitu.
Unaonyeshwa.
Kumbe nikaenda pale harakati ambayo ya kuombea mama ni kwamba kumbe pesa ya mama kuna mahali yenye gari lilinunuliwa ya Uber. Naona. Sasa ilibidi mimi kama daktari nichukue action yangu ya kuomba. Nichanganye driver ya ule msichana alete gari.
Okay.
Yes. Sasa vile nilimchanganya ilibidi akaleta gari leo hii.
Leo.
Leo. Ikabidi mimi nilete gari leo hii. Nikasema mimi nitaleta mama, niite mama na gari ikuje. Niite mama, mama aende aone penye gari iko. Unaona? Unanisikiza? Sasa mama, leo kwa leo mimi nilisema mimi leo nakupea gari. Yes, mimi leo nakupea gari, gari iko.
Eh.
Ndio maana nilisema nikuite hapa. Sasa unajua penye alileta gari, unaona kama ilikuja, unaona kama gari ilikuja huko.
Daktari.
Yes.
So unataka kuniambia yule msichana mwenye anaonekana hana hata pikipiki. Unataka, you want to tell me like ako na gari?
Na gari.
Yeah, ana gari.
Ametoa wapi gari?
Gari alinunua na pesa ya mama.
Hey.
Pesa ya Jackie.
Yeah. Ndio maana mimi nimeamua kurudishia Jackie gari.
Mama yake anajua?
Hakuna mwenye anajua.
Eh.
Anko yake anajua huyu mwenye wanalala na yeye?
Hakuna mwenye. Hiyo ilikuwa ni yake peke yake.
Sasa basi ako na akili.
Sasa unajua alikuwa anajua akimwambia mtu yeyote atatoa siri. Na kumbe penye alikuja nilikuja pahati mbaya. Yes, penye alikanyaga alikanyaga pale pabaya.
Yeah, ukiwa madhabahuni.
Eh.
Sasa unajua mimi nilikuwa kwa madhabahu naona kila kitu. Ndio maana maneno ya gari alizimia kila mtu. Ndio mimi nilisema leo nikuje na mama hapa nimpe mama gari.
Hawa watu si uchawi, si urogi, si kuchanganya watu akili, si kulala na wazee, bali bado ni mdanganyifu vibaya sana.
Yaani vitu anafanya vitu mingi. Lakini kama mimi niko hapa hakuna kitu naweza fanyia mama kitu mbaya. Yes, sasa mimi leo nataka kupea mama gari atoke na gari yake.
Eh.
Yes.
Nimefurahi sana daktari kwa hii safari ambayo tangia nipatanishe mimi na wewe na Rizy P. Sikudhania mambo yangu itakuwa hivyo, lakini umenisaidia Umenisaidia sana daktari. Umenisaidia sana sana sana. Sikuwahi dhania vitu zangu zitarudi. Mimi nilidhani nitaishi tu maisha ya umaskini. Lakini tangu tupatane na wewe, nimeshukuru sana sana.
Hauwezi ishi maisha maskini kama mimi niko na wewe. Unajua ukishafika kwa mkono ya Rizy P na Daktari Ouma, maisha yako itaenda vizuri vile ilikuwa. Na tena itaenda sana kuliko vile ulikuwa.
Wow.
Juu mimi ukisha kuja kwangu, mimi kuna vitu nitakuongezea.
Amen.
Nikimaliza na wewe leo nitaenda kwa madhabahu nikuombee upate baraka mingi.
Amen.
Au ambaye walikuwa wanafanyia mabaya wakuja wakutafuta baadaye.
Amen. Amen.
Wanasema mwenye anakufanyia kitu mbaya anakuja na kutafuta baadaye, aseme na huyu mtu nilikuwa nadhani tumemmaliza.
Kumbe anaendelea
Kumbe tena ameendelea tena amebarikiwa sana. Sasa mimi niko na wewe, watu wenye walikuwa wanafikiria kitu mbaya, waende tena waseme ai, mali yake imerudi. Alikuwa na gari moja, sasa tena ako na gari 10 na
na nyumba.
Na nyumba.
nyumba. Sasa yani vitu zinaenda juu.
Mwenye alikuwa homeless ako na nyumba, ametembea.
Yes. Ako na nyumba, anatembea.
Wow.
Sasa mimi niko hapa nikufanyie kitu mzuri. Yes, wenye walikuwa wanakucheka kuja kusema tupe siri. Ni siri ni gani? Unamwambia, unajua mtu atakwambia, hebu tupe ni siri gani ambayo ulipata ilikuwaje ukatembea? Ilikuwaje uko na nyumba? Ilikuwaje tena uko na magari?
Yes.
Na tulijua wewe already ulishaisha.
Lakini daktari, inasemekananga pale mtu anarushwa haanguki pale. Unaweza chukua jiwe urushe ukidhani itaenda pale, iende mbele ama nyuma. Kwa hivyo walidhani watanirusha kwa shimo, lakini Mungu na yeye hakuwa amemaliza na mimi.
Amen.
That's why niko hivyo siku ya leo. Yeah.
Sasa hauwezi isha. Hauwezi isha. Kama tuko na wewe hapa, utakaa na mimi hivi. Mimi nimewezana na wewe, maisha yako itaenda vizuri hadi tuseme tu maisha. Yaani sisi tuseme tu ushazeeka sasa, Mungu ndiye amekuita. Lakini mtu atakuoa. Na kuna siku moja ni mtu atakumaliza na dawa.
Hapana.
Wewe maisha yako kutoka leo nikishamalizana na wewe maisha yako itaanza kuendelea kuenda juu, sio kurudi chini.
Yes.
Mimi nakuombea uende ukae na mali mingi kuliko ambayo yenye uko nayo.
Amen, amen.
Unaona? Na watu wenye wanakunga nao wenye wanawasaidia sana, naona kama wengine wanapiga Rizy P, nasema Rizy P, kumbe wewe ni mtu wa ukweli.
Amen.
Watu wanasema tu wasaidia watu, lakini mimi kitambo nitoke kwako nimepata mabadiliko imekuwa mingi sana. Unaona? Wenye washamsaidia naona kama wanampigia simu vipi, watu wengine wanasema kumbe kitu ni ukweli.
Na ni ukweli daktari amesaidia watu wengi sana.
Yes. Watu wenye tunasaidia tunaona kama tena baadaye wanakuja wanatafuta Rizy P, wanampigia simu. Nimepata mabadiliko sana kwako vile nilikuwa na wewe kuliko vile nilikuwa huko.
Kweli. Hata mimi nimeshuhudia hayo yote.
Na unajua pia kitu ujue kuna
Hata yule mwenye alikuwa anacheza loto daktari alipiga jana simu akasema kila kitu iko sawa.
yeah, alipiga simu kila kitu iko sawa.
Wow.
Aliwin pesa mingi sana yenye kwa maisha, win kwa maisha yake yote.
Wow.
Sasa ukikuja kwa Rizy P maisha yako inabadilika. Inamaanisha hapa kuna Mungu ya ukweli.
Ni kweli. Kweli
Kuna
Hata Yesu alisema kila
nimemuona.
yeah.
kitu itawezekana when you believe.
Yes.
Yeah, ukiamini kila kitu inawezekana.
Ukisha believe kitu ya kwanza amini Mungu.
Ni kweli.
Na kuna watu wengine ambaye wanaomba wenye wanadanganya watu. Kuna wenye wako na haja na pesa yako.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini watakuja wakuambie kuja nikusaidie.
Ni kweli, hata mimi nashuhudia hayo juu tangu
Unaona? Na pia sio lazima ufike. Mwenye anafika ni kwa heri yake, yeye ndio anataka afike. Kwa heri yake.
Ukitaka tu unapiga simu hapo, daktari anaingia madhabahuni anakusaidia.
Unaona? Piga simu. Mimi nakuombea na kusaidia. Ndio maana naombenga watu, tafadhali mnitafute mimi Daktari Ouma pamoja na Rizy P hapa. Tuko hapa kusaidia watu wa Kenya. Na sio mtu wa Kenya peke yake.
Kweli.
Hata kama uko nje ya Kenya. Sio lazima urudi Kenya useme nataka kwenda kupatana na Daktari Ouma. Kupatana na mimi na Rizy P, wewe ndio umejitakia. Wewe nipigie simu, mimi nitakuja nikusaidie.
Ni kweli.
Nitakurudishia nyota yako.
Hata venye ulikuwa majuu ungepiga simu
Yes.
Yes,
ungetembea tu.
Aki.
ungetembea. Bora ushaamini. Kila kitu ni kuamini Mungu.
Bora ni kuamini, kuamini.
Unaona? Kila kitu ni kuamini Mungu.
Yes.
Sawa. Sasa mimi haya ndio maana mimi naambia watu njooni hapa niwasaidie.
Yeah.
Sasa tutatoka hapa, tushazungumza kidogo. Sasa tutoka hapa mimi na wewe twende kidogo kidogo nikupe gari yako.
Wow, hey, nitashukuru sana.
Yes, yes, twende. Unajua mimi nataka nikimwambia watu wa Kenya ambaye wetu wenye wako mbali wanaona kitu ambaye ninasema. Sitaki niongee tu kitu na sifanyi.
Kweli.
Mimi nafanya na natenda. Yes, mimi nafanya na kuna manabii wengine ambaye wanasema kitu hawatendi.
Wanasema na mdomo tu.
Yes, wanasema na mdomo na pia watakwambia tunataka pesa fulani, nataka utufanyie hivi. Sio hivyo.
Hao ni matapeli.
Au ni watapeli wako haje na pesa yako lakini ukusaidie.
Hao ni watapeli kweli. Ni kweli kabisa.
Unaona?
Hiyo nakubaliana.
Ninaona kama kuna hapo nje kuna watu ambaye wako na shida ya kifafa.
Mimi kama daktari wa umma natibu. Kuna shida ya ugonjwa wa kifua. Mimi kama daktari wa umma pressure nasaidia.
Pressure.
Kila ugonjwa yote nasaidia. Usione ati mtoto wako anaanguka kifafa useme ah, nitamsaidia kwa daktari, nitampeleka kwa hospitali. Hapana, mimi njoo hapa, mimi kama daktari wa umma, kama mtoto wako ako na shida hiyo nitakusaidia. Kama mtoto wako alizaliwa kama ni kiwete, njoo kwangu, mimi nitamsaidia kwa maombi.
Hata kufiksiwa ndoa daktari anaweza.
Yes. Kama ni ndoa pia nitakufikisia kama unatamani ndoa yako. Kama unaona kama ndoa yako inakusumbua.
Kama umeibiwa pesa, tafuta daktari.
Kama umeibiwa pia pesa, tafadhali nitafute. Kama umeibiwa gari pia nitakusaidia.
Daktari,
Yes.
kwani nini naona hapa?
Ni gari.
Hey.
Director.
Gari ndio hii.
Hii gari ni yangu.
Yes.
He.
Hiyo ni pesa yako.
Hii ni gari yangu hii daktari.
Hiyo ni gari yako.
Ha ha. Daktari.
Ehe.
Hii ni gari yangu.
Hiyo ni gari yako.
Nitakuwa na ni gari yangu hii.
Hiyo ni mali yako.
Hey, Jehova.
Yenye ilikuwa inafanya kwa Uber.
Kai. Ha, kia kia kinifurahi sana.
Hiyo ni gari yako.
Hey, hey.
Hii ni gari yako.
Oh, asante Yesu.
Usiogope. Hii ni gari yako.
Asante. Asante Baba. Oh, kai.
Yes.
Hii ni gari yangu. Nitakuwa natembea na gari.
Hii ni yako. Utakuwa unakimbia na gari.
Kai.
Kutoka leo hakuna kutembea na mguu tena.
Hii.
Hata zile zenye umenyang'anywa majuu utapewa.
Utapewa zote.
Jesus Christ. Yaki Mungu badilisha. Mungu badilisha mambo inakuwa. Juu singedhania ati eh.
Unaona saizi hii ni mali yako.
Hey.
Na ingekuwa sio kuamini ambayo vile unaamini, haungepata
Hey.
Hiyo sasa.
gari.
Ya, hii ni gari yangu.
Yes, hii ni gari yako. Ingekuwa kuamini vile unaamini, haungepata gari. Lakini juu unaamini.
Hey, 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 hey.
Kalia, kalia, kalia.
Hey. Hii ni gari yangu.
Hiyo ni gari yako.
Jesus, aki Mungu badilisha mambo Jehova.
Hiyo ni yako.
Hey, asante Baba, asante Yesu.
Amen, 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 amen.
Nakushukuru Baba. Oh, umenirudishia mali yangu Jehova.
Amen.
Nitakuabudu milele na milele. Oh,
Amen.
Amen.
asante Yesu, asante Baba.
Amen.
Ah, asante.
Daktari.
Yes.
Rizy P, siamini.
Yes. Hiyo ni yako.
Hii gari ni yangu.
Hiyo ni yako.
Jesus,
Daktari, kenye
Yes.
my God, my Father.
ningeomba, naomba utakase hii kwa sababu tuko na mambo mengi ya kufanya.
Hey,
Yeah.
Kama kuna kitu unafaa kutueleza, utatueleza baadaye.
Yes, sasa hii gari utatakasa, hii gari sasa ni yako.
hey, Jesus Christ.
Uko free, fanya nayo kitu chochote, kwenda nayo mahali penye unataka.
Eh.
Gari iko sawa.
Hey, Jesus.
Penye unataka kwenda unaweza enda na gari, penye unataka kwenda kutembea unaweza enda na gari.
Hey, Mungu wangu, asante, asante Yesu. Hey. Sikudhania nitashika gari yangu hivi.
Mbona?
Hey.
Uliamini already ulishaisha.
Nilikuwa nime give up. Nilikuwa nime give up kulingana na ile hali ambayo nilikuwa.
Yes.
Sikuwa ninaona kama naweza.